Anasema Al-Hasan radhiyallahu anhu, allamani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kalimatin aquluhunna fi qunuti alwitr. Mtume sallallahu alayhi wasallam amenifundisha maneno niyaseme katika kunuti ya witri, yani maneno, yani dua. Allahumma hdini fi man hadait, waafini fi man afait, watawallani fi man tawallait, wabarik li fima a'tait, waqini sharra ma qadait, fa innaka taqdi wala yuqda alayk, innahu la yadhillu man walait. Jaa fi riwaya inda al-Bayhaqi wa ghayruhu, wala ya'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait. Haya ndio matamshi ya kunutu aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kumfundisha Al-Hasan. Sasa leo baadhi ya watu utakuta wanazidisha maneno katika hiyo kunut. Allahumma hdini fi man hadait, wa afini fi man afait, wa tawallani fi man tawallait, wa barik li fi ma a'tait, wa qini au waqina rabbana sharra ma qadait, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk. Bil haqqi, kuna ziadati zimepachikwa pachikwa hapo. Na katika dhikri yoyote Mtume anayoifundisha sallallahu alaihi wasallam, dua anayoifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale matamshi anayoyachagua ni wahyi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna siri kubwa sana katika matamshi ya adhkari anazozifundisha Mtume alayhi salatu wasallam. Sasa ukibadilisha ile dua huwa umeitoa utamu wake. Kuna siri kubwa sana katika matamshi ya Mtume alayhi salatu wasallam. Mtume hazungumzi alayhi salatu wasallam mwenyewe, ni matamshi ambayo yameteremshiwa wahi. Na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni jami', inakusanya, shamil, hakuna ziada wala haihitaji kupunguzwa. Hii ndiyo dua aliyomfundisha Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhuma, na tutakuja kuisherehesha maana yake ili tukisema tuelewe twazungumza nini na uzito wa hii dua. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimfundisha Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu, na hii ndiyo asli ya hii kunutu tunayoileta leo, Allahumma hdini. Asli yake ni hadithi ya Al-Hasan. Hakuna hadithi nyingine yoyote iliyosihi katika dua ya qunut isipokuwa ni hadithi ya Al-Hasan. Ma fi hadith thani. Hii ndiyo hadithi pekee katika mlango huu ambayo imesihi kwa Mtume alayhi salatu wassalam.